Nitafanyaje jamani? Watoto nitawafanyaje mwenzenu mimi? Watoto nitawafanya nini mimi jamani?
Leo ni Agasti 10, 2023. Miaka 4 imetimia tangu kutokea kwa ajali ya lori la mafuta eneo la Msamvu, manispaa ya Morogoro, na kusababisha vifo zaidi ya 100. Tumefika hapa katika makaburi ya Kola ndipo walipozikwa wahanga hawa, kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki. Kubwa zaidi, ndugu hawa wanaiomba serikali kuona namna ya kuwawezesha ili kuweza kujikimu kimaisha, kwani wengi wao wameacha wakiwa na mzigo mzito wa kulea watoto. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kupotea kwake nilihisi kabisa mazingira magumu na maisha pia yanabadilika na kurudi pale pale ambapo yeye alipokuwa labda anapiga vita kwa namna moja au nyingine. Kwa nakumbuka vingi sana na wema mwingi ambao alinitendea na busara ambayo alikuwa akiitumia, maana natumai unapoongea na mtu kwa busara na kumwelekeza taratibu anakuelewa sana. Kwa nilimuelewa na nilifikia hatua nilimpenda mpaka kufikia kuzaa naye mtoto.
Labda kwa sasa huwa watoto labda wakikuuliza, huwa unawaambia nini?
Huwa namwambia tu mwanangu, baba yako anarudi, na mara nyingi nikiongea naye anatamani sana kuongea na baba yake. Lakini namshukuru Mungu, shemeji yangu anaitwa Muhammad Laleo anampenda sana mtoto wangu na kumuonyesha kwamba yeye ni baba, na hata akisikia wenzie huko anamwambia baba yake amekufa, anakimbia mbio mpaka kwa huyo baba yake na kumwambia, baba, nimesikia umekufa, kumbe uko hai, wamenidanganya. Kwa anakuwa na amani. Na mimi pia mzazi namshukuru sana Mudi Laleo kwa kumpa furaha mtoto wangu, kunilelea toka mdogo mpaka alipofikia pale miaka 4. Nilikuwa naomba serikali nisaidie labda kumpeleka mtoto wangu shule kutokana na uwezo, japokuwa utakuwepo lakini unaweza usitoshe kutokana na maisha yenyewe. Watusaidie kama ni fedha za biashara, wote tulipitia muhanga huu ili tuendeleze kukuza biashara tulizokuwa nazo.
Nimeachiwa watoto wawili, lakini na maisha yetu tulivyokuwa tunaishi na marehemu tulikuwa tunaishi maisha mazuri tu. Hatukuwahi kugombana, na muda mchache siku ya tukio lililotokea alinipigia simu, yani kama nusu saa iliyopita, akaniambia vipi, safi, mzima mzima. Umeamka salama? Tumeamka salama. Naomba uchukue hela sehemu fulani umpe mtoto aende shule akafanye mtihani. Nikamwambia sawa. Baada ya muda kidogo shemeji akaja. Alipokuja akaniuliza, "Shem vipi?" Nikamwambia poa. Kaka amerudi? Nikamwambia kaka bado hajarudi, ila amenipigia simu akaniambia anachelewa kidogo. Yeye alinivunga kwa kweli. Japo alikuwa anaelewa, akajua huyu mwanamke hatuwezi kumwambia haraka haraka. Kitendo cha kutoka tu yeye, nyuma akaja mtu akaniambia, "Shem vipi?" Nikamwambia safi. Bro amerudi? Nikamwambia bado hajarudi. Ah, kuna ajali ya moto imetokea. Nikamwambia hiyo ajali ya moto, ile nyumba tu imewaka moto. Lakini yeye akaniambia sio nyumba, na bro tunavyoongea sasa hivi ameshafariki. Nikamwambia amepata ajali ya pikipiki au kagongwa na gari? Hakuna. Ila wewe amini hivyo. Kama na ndugu zako wapigie simu waeleze. Nikaona kama huyu ananichanganya. Mbona huyu amenipigia simu muda si mrefu kaniambia atachelewa. Ikabidi mimi nikimbilie kule kwenye ajali ya moto. Nimefika kule kwenye ajali ya moto kweli nikakuta miili imeshalazwa chini, bado haijabebwa mapema. Kule nako baba akanipigia tena simu, akaniambia kuna kadi ya matibabu ya hospitali naomba uilete huku. Niko hospitali kubwa. Christopher amepata ajali. Nikakimbia mpaka maeneo ya hospitali kubwa. Kweli nikakutana na baba na kukutana na watu waliojaa ni wengi, taharuki ikanikuta na mimi pale pale. Nikasema, kama ni mtu aliyopata ajali yupo ndani, mbona watu wamejaa sana? Na ile miili niliyoiona kule, na maana moja kwa moja naye atakuwepo mumu kweli. Lakini kuja kuangalia kwenye clip akaonekana kweli naye alikuwa anatokea kazini, amebeba begi lake mgongoni, anacheka na mwenzie, wanafurahi vizuri. Lakini baada ya pale tena kuna mama tu alipiga kelele akasema ni moto. Ndio hatujaiona tena klipu yake, na sisi tukaamini moja kwa moja kuwa na yeye kwenye huo mkumbo halikuwepo. Na tukuona tena mwili wake mpaka tumepima DNA, baba ndio alienda kupima DNA ndio tukapata miili kwa kutumia hivyo.
Wito wako nini sasa kwa serikali baada ya kuachiwa mzigo huu na marehemu?
Mimi naomba tu serikali nisaidie kwa sababu wameniachia watoto hawa wawili. Mmoja anasoma form 2, mwingine anasoma darasa la 3.
Wanisaidie tu kule hawa.
Kikubwa kwa serikali kwamba itusaidie, mpaka sasa hivi hatuna mwelekeo wote na watoto, tunahangaika na watoto kuhusu shule pamoja na maradhi. Kikubwa yani imetokea ajali hii ya moto, hamna tuliojaliwa, hatujajaliwa hata siku moja. Yani hatujapata kitu chochote mpaka huu mwaka huu umefikisha mwaka wa 4. Na tulihangaika sana kwenda kwenye vyombo vya sheria vya wapi, lakini majibu tunaopewa hayaridhishi. Hamna majibu yote tunaopewa kwamba bwana subirini mtapata hichi mtapata hichi, hamna.
Baadaye ndio wanasema kila mtu enda kapime, sijui nini mnawesema vipimo vile. Haya, sasa ikabidi tu wafuatilie watoto. Ikabidi afuatiliwe mtoto mmoja akapatikana, akaja pale kupima. Tukaja kwenye kupima, ndio kupima yeye mwenzangu haraka sana ikanasa na babake. Basi mimi nikamwambia wewe tayari bwana mtoto kashafanikisha huyu. Si umesema mwanawe ndio? Basi tayari kipimo kimeshakubaliana na huyu. Basi kabidi tukae tukusikilize majibu, turudi tena uwanjani. Tukarudi uwanjani pale tukakaa kaa, nikaitwa, bwana sanduku lako hilo hapo la mwanao unabeba? Nikamwambia sura sikuiona. Sasa hata nikisema nibebe huu box niende nayo nyumbani nitakwenda kufanya nini? Make raha ya kitu kione sura yake. Sasa sura mbona mimi nimeangalia pale mochwari hakuna sura, ni sikuitambua hata sura moja. Kwa hivyo baada serikali imeamua kuzika, basi na wazike. Tukachia serikali, ndio jibu wanawaleta huku. Eh bwana. Ndio jibu lilotokea. Jamani wote wafuatilie kwenda Kola kupata ripoti na kujua makaburi ya watoto zenu. Haya, lakini jibu niliambiwa pale, kaburi la mwanao litakuwa mtu wa 15. Asante. Na kweli siku ile wamekuja huku mpaka jioni saa 12 tunatoka. Nikakabidhiwa, bwana kaburi la mwanao hili hapa. Nikamwambia asante. Tukakaa kama siku ngapi sijui, tunakuja huku nikamwambia hilo kaburi sio bwana, kufuatana vipimo vile vipimwa sio hilo. Ambia asante. Nikaonyeshwa kaburi ndio liko kwenye msafara huu, ili nimesahau namba yake. Ndio hilo tokeo lililotokea.
Kifupi, yeye alikuwa anafanya kazi kule maeneo kule Msamvu kule stendi. Sasa ili pale lilipotokea tukio ndio njia yake aliyokuwa anapita mara kwa mara siku zote anapokwenda kazini na kurudi. Yeye alikuwa maeneo ya huko Mafisa, ndio alikuwa kwa anaishi, na njia yake ilikuwa ndio hiyo. Sasa kipindi anaporudi ndio janga hilo lilipompata.
Neno lako sasa kwa serikali labda ni lipi?
Kwa serikali kwa kweli, kitu ambacho mimi ambacho serikali kama ingekuwa imeweza ingesaidia hawa wahanga hawa angalau wapate chochote, maana wanahangaika sana baada ya baba yao kufa. Kwa hiyo ina maana kwamba wamekuwa hawana mwelekeo. Mimi mwenyewe kweli ni babu, lakini mimi ni babu tu, siwezi kukidhi mahitaji ya alivyokuwa amesimamia baba yao. Kwa hiyo hilo kwamba kama ningekuwa ni kama ni ombi, serikali nayo iangalie kidogo kwa upande wa hawa wahanga wa wajukuu.